Una mahusiano? Una mahusiano, umeoa?
Huyo nani huyo? Hebu ngoja hata nikoroge. Hayo mahusiano gani? Mahusiano na Mungu mimi yako vizuri.
Ah, mahusiano ya kimapenzi.
Na Yesu Kristo.
Yaani una boyfriend, una girlfriend?
Mahusiano ya kimapenzi. Mungu wangu. Okay, mimi girlfriend.
I mean, yeah.
Da. So lazima na mahusiano hapo tunaongelea, au sio?
Yeah.
Bwana kiukweli tuache masiara. Dunia sasa hivi bwana, nyinyi Gen Z, nyinyi mtakuja kutuua sasa hivi.
Nani kasema mimi Gen Z?
Wote Gen Z bwana.
Uh-huh.
Yaani unataka kuniambia wewe sio millennium. Umeona sisi wote ni Gen Z ya.
Uh-huh, tena. Mm.
Bwana dunia sasa hivi Gen Z kitu kwa kitu.
Mm.
Hela, hela mapenzi.
Kwa hela. Mm.
Kama una hela ndugu yangu, subira yangu ndio hilo ndio. Umeona, so mimi hapa kiukweli.
Wote mnabidi mwe mnaingiza hela yani.
Yani wote mbona mnaingiza hela. Hata unajua ngoja sasa hivi unajua hata sisi wenyewe wanaume tunaangalia mwanamke kidogo ambaye sio mzigo.
Yeah. Yeah.
Wewe una kitu, let's say wewe una 30, mimi hata na 50, tukiunganisha tunapata 80.
Mm. Themanini.
Mimi siwezi kuja kwa mwanamke ambaye ana zero.
Yeah.
Mwanamke hata
Unarudi nyuma.
mwenyewe nina vitu kibao, yani nina vitu kibao vya kutake care maisha yangu binafsi, nyumbani, wadogo zangu, wanangu, sijui nini, tena ni hadi na wewe.
Yeah. Yeah. Mm. Una mtoto?
Ah, mtoto sina.
Ah.
Mwenyewe mtoto. Umeona? Kwa hiyo swala la girlfriend inakuwa ni changamoto kwa dunia hii ya sasa.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo unachosema ni kwamba asilimia nyingi ya wasichana ambao wewe unakutana nao ni wasichana bado hawajajipata, yani bado hawana ile backbone.
Hajajipata. Ila simaanishi mama hapa, usije ukanielewa vibaya. Unajua tunahitaji mwanamke ambaye itakuwa ni amani, well minded mnasemaga, Ushansoma mwanamke kidogo ambaye yani anaweza asiwe na nani, lakini unaona huyu kanyooka.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah, afadhali yani.
So unakuwa na mwanamke, huwa kuna wanawake ni stress ukiwa naye. Yaani baada iwe ni sehemu yako ya amani,
Mm. Inakuwa ni yani ukitoka kazini unapata stress tena.
unapata stress tena, yani kuna mtu tena anakupa stress hiyo inakuwa haijakaa sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bwana, kwenye swala zima la girlfriend, kiukweli nishawahi kuwa na mahusiano.
Mara mwisho kuwa na mahusiano ilikuwa lini?
Mara mwisho kabisa kuwa na mahusiano ya serious 2022.
Mm. Kwani umesema serious?
Ya serious 2020 na sio na 22, sio na 22.
2020 ngapi? Yeah.
Na 24 mwishoni.
Ah, mwaka jana. Sasa juzi tu.
23 mwishoni. Sababu kuna mwaka mzima hapa nimepitisha.
Mm.
Kuna mwaka mzima 2024 nimepitisha.
Ulikuwa na mahusiano ya muda gani? Ulikaa muda gani kwenye mahusiano?
Miaka mitatu kwenye mahusiano. Nipigie makofi basi kidogo.
Miaka 3 ni mingi jamani. Hongera sana. Kwa nini mliachana?
Kwa hiyo kama chuo nishachukua diploma hapo.
Yeah. Miaka 3 degree.
Kwa nini tumeachana? Degree miaka mitatu.
Miaka 3.
Degree. Degree ya mahusiano ninayo guys. Kwa nini tumeachana? Kiukweli bwana, mimi mwenyewe ndo
Yeah, sababu ni problem.
mimi mwenyewe ndio matatizo.
Umefanya nini?
Mambo ni mengi sana. Lakini mimi ndo mtoto watu alikuwa kanyoka hana hata makando kando.
Okay.
Ila ni mimi tu mwenyewe umeona ndio nilikuwa na matatizo.
Mm.
Lakini bwana nimempa space ili kila mtu ajitafute.
Yeah.
Unajua mahusiano ukiwa na hela ndio yananoga.
Yeah.
Ukitaka kuniambia sasa mimi nimeanza kudate tangia tuseme 2021, si miaka mitatu.
Mm.
Sasa kama huna hela kama unamtesa mtoto wa watu.
Mm.
Yaani hiyo ni kweli. Kama unajiona kabisa bwana you can't, yani bora tu uachilie.
Ujiwezi? Mm.
Otherwise uwe janja janja tu mjini hapa. Maisha yaendelee, lakini sio tu uwe na mtoto wa mtu pika pakua kabisa yani ile.
Yeah. Ushawahi kuishi naye?
Sijawahi.
Okay.
Mimi nilikuwa nakaa nyumbani naishi naye wapi? Mama tiku sasa ni
Na changamoto, ushawahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana career yako, labda content creator, photographer, yaani mtu ambaye mnafanana kwenye career?
Mtu ambaye anafanana naye hapana.
Hujawahi.
Siwezi kwanza hata mwenyewe.
Kwa nini?
Sio kweli.
Kwani
Yaani mimi ni chizi na wewe chizi.
kwani content, unajua kuna content ambazo sio lazima uchangamke.
Haijakaa sawa. Labda nyingine kama labda wewe mtu wa fashion sawa.
Yeah, yani yeah, anaweza kama mtu wa fashion, kama lifestyle.
Sawa, hiyo inaenda.
Yeah.
Alafu unatakiwa una mali safi ujue. Hata kama una hela. Ukitambulisha hivi kidogo watu, lazima uzingatie.
Lazima uzingatie.
Jamani tunaweka nyanya.
Weka nyanya.
Lazima uzingatie, hiyo ni sheria nakupa.
Mm.
Lazima uzingatie uwe na mali safi ambayo imenyooka. Kiasi cha kwamba ukimtambulisha watu waseme huyu umempataje huyu?
Nimekuwaje kwani?
Mbona kama unaonewa huruma. Always inatakiwa iwe hivyo. Watoto wa kike mnatakiwa mtuonee huruma. Anataka mali safi. Inaamua kuwa na wewe. Umeona?
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi umeamua zako uweke pending mahusiano, uendelee na mimi.
Sasa hivi nimeweka pending mahusiano, niko focus na we are open always.
Yeah. Mm.
Tunatafuta tu hela kwa kweli. Muda utafika mtu sahihi atakuja katika maisha yangu.
Yeah. Mm.
Na mtu ambaye nitakuja kuwa naye sasa hivi mtampost wote mtamuona.
Na nikimposti kwa kujua hiyo ndoa hiyo.
Wewe uogopi? Post.
Hiyo ndoa, yani mpaka nikiposti hiyo ndoa.
Ah.
Yaani ukiona hajapostiwa sio ndoa.
No, okay.
Yaani ukiposti hiyo ndoa, pete nini, si unajua.
Yeah, sababu wanasema mahusiano ambayo yako private yana afadhali kwa mahusiano ambayo yako open.
Inategemea lakini na watu.
Okay.
Public kuna raha yake.
Kwa sababu wanasema public, ndio public kuna raha yake, lakini kumbuka pia public kuna watu.
Achana na watu.
Yeah.
Hiyo hiyo private yenyewe kuna watu.
Haya mahusiano unakuwa umeshirikisha watu tayari. Humu ndani.
Acha watu waje.
Umetushirikisha sisi.
Watu wanaweza kukuonea huruma, jamani mwachieni mtu wake ndio huyo huyo. Lakini haya ya private haya mtoto wa kike hataki hata kupostiwa, haya normal ujue.
Yeah. Ah, kweli mtu akakwenda kwenye mahusiano akataka kupostiwa, ujue shida hiyo.
Yaani mchumba anakwambia mimi ukinipost sasa ningeposti naharibu nini?
Yeah.
Hao ndo kuna masponsa. Unajikuta unakuja unatekwa, umeona?
Yeah.
Ila yote yote yana advantage, yote yote yana disadvantage zake.
Mm.
Yaani kila kitu kina faida na hasara, yes.
Na hasara yake ni kweli kweli kabisa.
Ila ndoa bwana ndo.
Mm.
Ukimvisha mtu pete, mpost unavyoweza wewe.
Yeah. Yeah.
Ila hivi hivi ndugu yangu acha tufichane tu.
Mhm. Kwenye upande wako wa career yako zote ambazo unazifanya nini, najua pia una sehemu ambayo we are open.
Yes.
Malengo yako wewe sasa hivi hata miaka 2 mbele au miaka 3 ni nini? Yaani kitu gani kikubwa ambacho sasa hivi unakifocus?
Kiukweli kabisa kitu ambacho mimi nakifocus mimi ni maisha yangu binafsi ya kuwe.
Mm.
Yaani yaende, nikimaanisha kwamba ifike sehemu unatumia 500,000 uwazi.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani wewe binafsi, yani sio niishi kwa ajili ya watu wananionaje.
Mm. Mm.
Unajua hakuna mimi kama umegundua mimi sio mtu ambaye napenda sana headlight, sipendi, yani sipendi.
Oh. Mm.
Mimi hata nimemalizaga nilivyoshindaga bingwa nilikuwa namuomba Mungu ile skendo ya kushinda hela ipotee. Yaani mimi sipendagi macho ya watu.
Mm. Mm.
Sipendi, yani siwezi, kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye muoga sana mbele za watu, siwezi kuongea, umeona.
Mm.
Labda niwe na wanangu. Kwa hiyo sipendagi maisha yale ya kistaa, maisha haya sio, kwa sababu mimi nachionaga hakuna raha kama maisha yako ya kawaida yanaenda na unaishi na amani kuliko unajivisha mifuko ambayo wewe ambayo yanakuumiza.
Mm. Yeah. Mzigo ya uwezi.
Yani unaposti hivi huku ukikaa unaumia, una stress, umeshasoma.
Shit. Yeah.
Yani hiyo mimi ndio sio. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naona yani sio kila mtu, mimi siyawezi na sijawahi kuyapenda.
Maisha ya mtandaoni sio ya kila mtu bwana. Yeah. Mm.
Yani sijawahi kupenda ma interview, sijawahi kunini, sijawahi kujiona kwenye ukubwa, sijawahi, unaona, kitu ambacho mimi namuombaga tu Mungu anipe baraka na neema, maisha yangu ya kawaida yaendelee mbele.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yani kwamba mimi mwenyewe na wanangu na marafiki zangu, saiko yangu ndogo, maisha yanaendelea.
Yeah.
Leo sijui nimenunua gari nimetulia, sijui yani sio ile fujo nini, umeona.
Kesho nini? Yeah. Yeah.
Hicho ndio kitu kizuri kwamba naweza kusaidia ndugu zangu, familia, mama zangu, ila sio kusema eti nini. Naona maisha yangu. Hapa naweka jamani, hapa tunaweka tomato paste hapa.
Mm.
Nikwenda kutoa boko. Wewe niangalia tu wakati tunakula wote.
Ah, ningekukumbusha nisahau. Okay. Kwenye upande wako unasema hustling, asilimia kubwa nakuonaga ukiwa na marafiki zako. Yaani unatafuta hela lakini ukiwa una support watu wengine. Kwako hiyo imekaaje? Ni jambo ambalo ulikuwa unalipenda kwamba ukifanikiwa kuna siku utashika mkono watu ambao ulikuwa nao?
Yaani hicho ni kitu ambacho naomba hata kesho.
Mm.
Yaani naombaga niwe mtu wa baraka kwa wengine.
Mm.
Hiyo ni jambo zuri sana. Yaani kuna amani fulani ukipata hata shilingi 10,000 kama unagawana na wenzako watatu kuna raha kuliko ile 10,000 unakula mwenyewe alafu wenzako unajua kabisa yes they need it, alafu inakuwa haipendezi.
Mm. Wanakuwa njaa. Mm.
Alafu katika maisha kama unaweza kumsaidia mtu msaidie.
Mm.
Yaani wewe msaidie.
Msaidie tu, yeah. You never know, yeah.
Yaani you never know, yaani hujui. Yaani kama unaona kabisa una feel huyu mtu ana uhitaji, msaidie.
Mpe, yeah.
Wewe una feel huyu mtu sio, wewe msaidie. Toa. Mungu ana njia zake za kurudisha hicho kitu, yes, kile kitu ambacho wewe umekitoa ana yani hawezi, yani hawezi.
Ya kurudisha baraka, yes. Mungu hawezi kukupa kitu kama hujatoa, yaani hawezi, yes.
Na hiyo ndio sheria ya kupata.
Yeah.
Sheria ya kupata hata kwenye Biblia imeandika toa upate. Kwa hiyo ukitoa ndipo unapopokea. Kwa hiyo mimi kwanza napenda wanangu, yaani mimi nakubali sana. Yaani wanangu wanazungumza kwa sababu katika uchizi wangu wote na wenyewe wapo, na wenyewe si akili zao zenyewe kama mimi.
Mm. Wanakusupport.
Kwa hiyo yaani nakubali, yaani ndio kitu.
Au ni watu ambao umesoma nao, ni watu wa mtaani, kwenye maisha, kwenye kuhangaika au.
Wale tumekutana tu hivi. Kuhangaika kwenye maisha ndio tumekutana. Umeona? Sio kama nimesoma mahusiano tena hapa vipi?
Narudi kwenye mahusiano.
Hapa nini masuala
Tutajie key points za wewe hapo ili uwe kwenye mahusiano na mwanamke. Ni kitu gani ambacho unazingatia sana?
kitu ambacho mimi nazingatia.
Mm.
Oh, hilo swala la mtego hilo, mbona wataka kunigombanisha na watu?
Hamna. Unajua kuna ile mtu hawezi kuwa perfect, lakini kuna vile vitu ambavyo ni vya muhimu wewe kuviona kwa mtu wako ambao uko naye kwenye mahusiano.
Yes. Hapo tunataja in general, eh?
Yeah, in general.
Yaani umeona hapa, unaona kama nakoroga, sikoroge hapa na wazajibu hapa.
Upande wa physically au kwa upande wa Yeah.
In general. Jamani tunatia hili ni garam masala hii. Leo kazi ipo leo. Hilo swali ni usiskipu.
Hamna kuskip kitu hapa.
Okay, kitu ambacho key point zangu mimi. Kwanza msichana ajielewe.
Unaposema kujielewa, okay.
Mindset. Umeona? Mindset yake iwe imenyooka sana. Shansoma. Kama mindset yake imenyooka sasa hapo. Alafu mindset ndio inaunganisha, tuseme tuunganishe hadi na God fearing.
Yeah.
Shansoma. Mindset pia inaunganisha tuseme umuhimu na tabia. Mimi kwanza sipendi mtu ambaye anakunywa, mimi sinywi.
Yeah.
Sivuti chochote, yani situmii kitu chochote.
Utumii chochote ambacho ni kile, yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sipendi, yani kama ni mimi sifanyi, wewe kwa nini ufanye?
Mbona, yeah.
Kwa nini mimi niweze? Kwa hiyo ndio key point yangu kwanza ya kwanza kwenye hapa, sijui hivyo sitaki kabisa yani, ushasoma.
Yeah.
Haya, tunakuja mindset, tunakuja tabia, usafi. Mtoto yule lazima uwe msafi, yani ukiachana na vitu vyote.
Yeah.
Umeona? Hivyo ndio vitu vingi sana vya kuzingatia. Kingine kipi? Rangi yoyote tunaondoka.
Hauchagua ubagui.
Ila isiwe ile rangi fulani hivi, sababu mtoto anatakiwa atambulishwe, atambulishike.
Yeah.
Umeona?
Kwa urefu, ufupi, wembamba, wanene.
Lazima niwe nimemzidi. Sasa kwa mchuma unajua, hii haijakaa sawa.
Si wanasema mapenzi hayajali au?
Mapenzi kwangu yanajali.
Okay.
Jamani tunaweka chumvi. Oh, hii inaweka yote?
Ah ah, sunika kiasi chako.
Ni mimi mwenyewe ndo nipimie.
Eh.
Hapa leo tutakoma hapa. Si tunakula wote?
Eh, tunakula wote.
Sawa basi. Hii utakuwa unakausha kama ukiwa na chumvi nyingi. Sio mpaka wajue. Ila muhimu kama muonekano wake uko vizuri.
Yeah, inatosha.
Inakuwa unyama. Tumesha wapi?
Umeishia kwenye nani?
Kwenye urefu?
Animal. Una describe.
Na describe, okay. Ni mzidi urefu. Shansoma. Rangi nimesema yoyote. Umbo fulani hivi portable, sababu sema mwili wangu mwenyewe mwembamba.
Sijui ukadondoka.
Ili sije kama mshangazi tena tukakimbizana hapa, sio kweli. Umeona? Kingine nini?
Hivyo tu.
Hivyo ndo vitu vikubwa, simple tu.
Simple.